Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwatangaza na kuwazawadia washindi wa mwezi Juni mwaka huu wa shindano aliloliasisi la kubuni wazo jipya la kuondokana na umaskini nchini.
Kama hatukufika mahali tuweze kuja na mikakati mipya, kwa sababu mikakati ya huko nyuma imeshindwa. Tuweze kuja mawazo mapya, kwa sababu mawazo ya zamani yameshindwa. Itakuwa vigumu sana sana kuachana na umaskini ambao umetukumba sasa. Na mawazo mapya, mbinu mpya, sio kwa watu binafsi tu, hata serikali yenyewe iangalie mbinu za zamani, na pale waliko serikali iliposhindwa, serikali jiulize tufanye nini tofauti. Madhumuni yakiwa ni njia za kuweza kutokomeza umaskini. Na pale ambako tumeshindwa kutokomeza, angalau tuweze kupunguza kasi ya umaskini. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba Watanzania na hasa vijana mtaweza kuja na mawazo mapya ya kutukomboa Watanzania kutoka ile dimbwi la umaskini.
Afisa mtendaji mkuu wa Chuo cha Uongozi na Ujasiriamali IMED Dr. Donat Olomi amemtangaza Mwalimu Emmanuel Kombe wa Arusha kuwa mshindi wa kwanza na kujizolea zawadi ya shilingi milioni 1. Mshindi wa pili aliyekabidhiwa zawadi ya shilingi 500,000 ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa Chuo Kikuu cha Ruaha mkoani Iringa, Bi Ndavukai Molel, na mshindi wa tatu alijishindia shilingi 300,000 ni Bwana Wilfred Tarimo kutoka Shinyanga, ambaye zawadi yake ilipokelewa kwa niaba yake kwa vile hakuhudhuria hafla hiyo. Akizungumza kuhusu shindano hilo kwa mwezi Juni, Dr. Olomi amesema jumla ya tweet 1510 zilipokelewa na kushindanishwa.
Kwa hiyo tumeangalia mawazo ambayo yanaeleweka vizuri, mawazo ambayo ni mapya na mawazo ambayo yanaweza kutekelezeka katika mazingira tuliyopo.
Washindi hao wawili, wa kwanza aliyekuwa na tweet isemayo ili kufanikiwa kiuchumi katika mazingira yote unahitaji maandalizi, kama serikali haijakuandalia usiendelee kusubiri, jiandae. Na wa pili mwenye tweet isemayo nina idea ambayo naamini itasaidia sekta ya elimu na jamii, unaonaje mkianzisha student volunteer programs? Walifafanua kuhusu mawazo yao.
Tanzania imepata uhuru tokea mwaka 1961. Lakini Watanzania wengi tumekuwa na tabia ya kuangalia mtu alifanya nini kwa kulaumu, sio kwa kujirekebisha na kusonga mbele. Kwa mfano, tungekuwa kijana ambaye alikuwa na umri wa miaka 14 wakati Tanzania inapata uhuru, angefikiri akajiingiza katika wazo fulani, akaliandika, hata kama yeye asingeweza kulifanyia kazi, basi angetokea mtu wa kulifanyia kazi lile wazo na lingemsaidia yeye na jamii kwa ujumla.
Ila kwenye hii student volunteer program au kujitolea kwa wahitimu au wanafunzi kutawasaidia jamii kwamba ile wale walomaliza wata give back, yani watajitolea kwenye jamii, kwa hiyo watarudisha kitu. Jamii imemsomesha, sasa amemaliza, anarudisha kitu kwenye jamii yake. Kitu kingine, hayo makampuni au organization ambao wanaenda kufanya kazi zitapata nafasi ya kuwajua, kwa sababu siku hizi kuna challenge kubwa, organization zinaajiri watu ila hawadeliver, hawafanyi kazi kwa juhudi au wanakuwa yani hawatoi kiasi ambacho ile organization au kampuni inahitaji. Kwa hiyo kwa kujitolea, yule mtu atakuwa anaonyesha value yake, au mimi naweza kufanya kazi hichi, mimi naweza nikafikia hapa, kiasi kwamba angeenda kupeleka tu CV, hicho kitu kisingeonekana.